Senda oye! Senda oye! Nyanyua mikono juu kwa Magufuli. Magufuli oye! Magufuli oye! Kwa niaba ya wenzangu tuliongozana kwenye msafara huu, tukushukuru wewe binafsi, lakini pia mkuu wa wilaya pamoja na mheshimiwa mbunge kwa kutualika kuja katika mkoa wenu na mahususi zaidi katika jimbo la Urambo. Tunawashukuruni sana kwa maandalizi mazuri ya ziara yetu. Tumekuja kwa ajili ya kuitika kilio cha wananchi wa kata ya Nsenda, hususan katika kijiji cha Lunyeta. Nimeongea mara nyingi sana na wananchi wa Lunyeta kwa simu, mara nyingi sana, siwajui nani alikuwa ananipigia pigia simu sana hapa. Kwa kweli nimeongea nao sana. Ndio maana tulipopewa maagizo na Mheshimiwa Rais tuje tumalize mgogoro uliopo katika eneo hili, nilituma watu kuja hapa kufanya kazi. Nilimtuma kwanza naibu waziri wa maliasili ndugu Japhet Hasunga wa enzi hizo, sasa hivi ni waziri wetu wa kilimo. Lakini pili, nilituma wataalamu kuja kuangalia hali halisi, wakafanya tathmini ili watuletee ushauri. Lakini pamoja na kuwapa ahadi wananchi wa kata hii kwamba tunaendelea kufanyia kazi changamoto walionayo, bado waliendelea kutusumbua kwa simu. Na hii ni dhahiri kabisa kwamba changamoto iliyopo hapa ni kubwa sana, na sisi tunaifahamu na tunaitambua, na sio kwamba tumeifumbia macho. Lakini ikatokea neema, Mheshimiwa Rais Magufuli mwenyewe kwa kauli yake akaniita mimi na wenzangu, akasema sitaki kusikia kilio cha wananchi juu ya migogoro ya ardhi, nataka muimalize, ifike mahali muimalize migogoro. Sitaki kusikia kilio cha wananchi na sitaki kuona wananchi wakipigwa na kunyanyaswa kwenye ardhi yao. Na baada ya Mheshimiwa Rais kutupa maelekezo hayo, tukatuma tena wataalamu na sisi wenyewe tukachagua baadhi ya maeneo ambayo tulitembelea. Tuliteuliwa mawaziri 8 kuingia kwenye tume hiyo ambayo Mheshimiwa Rais aliipa maelekezo ya kumaliza kabisa migogoro ya ardhi nchini. Tulizunguka katika maeneo mengi mbalimbali ya nchi, tukafanya tathmini, tukajionea hali halisi, lakini pia tukapokea malalamiko mbalimbali ya wabunge, yakiwemo malalamiko ya mbunge wenu Mheshimiwa Mama Margaret Simwanza Sitta. Lakini tukaenda mbele zaidi, tukawaita wakuu wa mikoa yote Tanzania, tukawaita pia wabunge wote ambao wana malalamiko katika maeneo yao, tukakaa nao, tukazungumza nao, tukasikiliza changamoto wanazozipata katika maeneo yao, tukahakikisha kwamba migogoro yote tunaifahamu vizuri, na sisi tukapata walau mwangaza ni kitu gani tunapaswa kumshauri Mheshimiwa Rais ili migogoro hii iishe na iishe moja kwa moja. Tukampelekea ushauri wetu kwenye baraza la mawaziri, ushauri wetu ukakubalika, na sasa tumeanza kufanyia kazi maamuzi na maelekezo ya baraza la mawaziri, na ndio maana leo niko hapa. Sasa mimi katika kuanza kuyafanyia kazi maagizo tuliyopewa na baraza la mawaziri, nikaona nianzie hapa Lunyeta siku ya leo. Leo ndo naanza kufanyia kazi. Kwa hiyo watu wa Lunyeta mjipongeze wenyewe, mna mbunge mzuri sana. Mbunge wenu amenisumbua sana. Kila nikikutana naye mpaka natamani nikate kona nisimsalimie, kwa sababu amekuwa akinidai sana kuhusu eneo la Lunyeta. Maeneo yako mengi kwenye taarifa, lakini mimi kichwani niliweka hilo moja tu la Lunyeta. Mpaka siku nyingine ananipa simu niongee na wananchi wa hapa Lunyeta. Kwa kweli kwa kiasi kikubwa tumelifanyia kazi na tuko mbioni kutangaza nini itakuwa hatima ya mwisho ya mgogoro huu. Lakini bahati mbaya leo nilikuwa nije nitangaze hatima hiyo, kwa sababu nilitaka wataalamu waende wakanionyeshe mipaka mguu kwa mguu, lakini sasa nimeambiwa hatuwezi kufika kutokana na hali ya hewa. Kwa hivyo nashindwa kwa kweli kufanya maamuzi makubwa kama hayo kwa niaba ya serikali bila kufika eneo la tukio mimi mwenyewe. Kwa hivyo nawaahidi nitarudi tena kwa ajili ya kutoa jibu la mwisho kabisa
Amen, amen, amen.
na kuwakabidhi eneo ambalo serikali itakuwa imeamua kulirudisha kwa wananchi ambao hawana ardhi. Kwa hivyo kwa leo siwezi kurudisha eneo lolote, ni mpaka nione wataalamu wangu wamefanya kazi kufikia wapi, wapi wataweka beacon mpya ili wananchi mpate ahueni. Mgogoro huu umedumu kwa muda mrefu, tunaufahamu. Wananchi huko nyuma waliwahi kupewa kilomita 5 zaidi kutoka kwenye reli kuingia ndani, lakini wananchi bado wanaomba tena, na sisi tuko tayari kuwapunguzia kero hiyo kwa kuwapa eneo kidogo. Inaweza lisiwe lile ambalo mnatamani kupata, lakini walau tutawapa eneo ambalo tunaamini litaondoa manunguniko na malalamiko. Kwa hivyo mkae mkao wa kula. Rais wenu anawapenda sana. Rais ametupa maelekezo ya kuwafuta machozi, ya kuondolea kilio, ili muishi kwa amani na kwa furaha ndani ya ardhi ya nchi yenu. Na hiyo kazi tuko tayari kuifanya na tutaifanya katika siku za hivi karibuni. Bahati mbaya mwaka huu umekuwa mgumu kidogo kimazingira. Sasa siwezi kufanya maamuzi bila kufika eneo linalozungumziwa. Lakini niwahakikishie tu Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Diwani na wananchi wote ambao mnaguswa na mgogoro huu kwamba tutawapa ahueni kidogo, walau hilo lina uhakika. Sababu leo nilikuwa nisema niwakabidhi kabisa, nipite nihakiki mpaka, ndio maana nikamwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tuongozane huku ili na yeye uone huo mpaka ambao ningepita nao, lakini tumefika pale mkuu wa wilaya akatuambia bwana, eneo la kule hatuwezi kuvuka. Tumewakusanya wananchi tu sehemu ya jirani ili walau muongee nao, muwafikishie huu ujumbe, muwape matumaini kwamba swala lao linafahamika na litatatuliwa na nia ni njema. Na ndio maana sasa hivi hamuoni tukileta askari huku kuja kuwanyanyasa wananchi, kuwapiga na vitu kama hivyo, kwa sababu tumewambia watulie kwanza mpaka tukimaliza mgogoro ndio tuendelee na operation za kuweka mpaka mpya, lakini pia kuwaonesha wananchi, na mtaoneshwa na serikali yenyewe kwamba hapa ni mwisho. Sasa mtu akizidi huko shauri yake, lakini tutawapa ahueni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, walau mimi nimetimiza ahadi yangu, nimefika kwenye eneo lako na nimefurahi kuwaona wananchi wenzangu, na mwisho sasa mgogoro utatatuliwa tukiweza kufika na kukagua huo mpaka mpya ambao wanakusudia kuweka ili wananchi wapate ahueni kidogo.